Ni dhahiri kwamba mashindano ya WRC ama Safari Rally mkondo wa Kenya yamewasili hapa nchini Kenya tayari hii leo mapema asubuhi. Ni kwamba madereva wamefanya ile tunaita shakedown, mashindano ya kwanza kabisa kutafuta nani atakayekuwa anaanza wa kwanza. Pamoja na hayo ni kwamba Thierry Neuville wa Hyundai anamaliza nafasi ya tatu, Kalle Rovanpera bingwa mtetezi anamaliza nafasi ya pili, alafu wa kwanza kabisa anajulikana kama Ott Tanak, vile vile kampuni ni ya Hyundai. Toyota wanashikilia nafasi ya pili. Kampuni zote hizi zina magari matatu kwenye mashindano haya. Tunasubiri kuona hapo kesho wakati tunakuja hapa Nairobi Kasarani kwenye ile tunaitwa special stage pale ugani Kasarani, nyuma ya uwanja wa Kasarani wa soka, watakuwa pale wakishindana vile vile kabla ya kuelekea Naivasha. Ndio mashindano yameanza tayari rasmi, ni kwamba mambo ni mazuri kabisa na tayari ile route inajulikana na kila kitu kiko shwari. Kwa hivyo tunasubiri kuona madereva watakuwa wanafanya nini, lakini bila shaka yoyote timu ya taifa ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 19 maarufu Talanta Hela, zote mbili wasichana na wavulana, vile vile wamefuzu kwenye robo nusu fainali ya mashindano ya kombe la Costa Dorada huko Hispania. Tunasubiri tuone watapoingia kwenye nusu fainali watafanya nini tofauti, na mwisho wa siku inakuwa ni vizuri. Mbali na hayo ni kwamba Harambee Stars ndio mabingwa wa kombe la mataifa manne nchini Malawi baada ya kuitandika Zambia kwenye fainali hapo jana. Pamoja na hayo yote, hujambo na karibu. Mimi ni Jeff Mwagire, kipindi ni Zilizala Viwanjani, na bila shaka yote tutakuwa na mwenzangu Mkangai ambaye atakuja kutuelezea kinaga ubao kuhusu michuano ya kirafiki ambayo inakuja. Mkangai ndio huyo hapa. Naitwa Baba Nora, mwana wa Nora, man of tactics, nyota wa kumetuka. Atakuja atajiintroduce mwenyewe, manake majina yake ni mengi na anajiita top scorer wa Ingwe. Sijui ni Ingwe gani, kuna Ingwe mbili labda, lakini sio hii moja najua, na tunamjua ni Ambani anaongoza katika shughuli kama hiyo. Lakini kwa sasa tunaanza na kimbwanga cha siku, ikiwa tu ni kitambulisho kwamba Mkangai atakuwa na sisi hapa. Lakini kwanza kabla ya kwenda mbali tupate kitambulisho ndio tuendelee.